Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Muislamu, yafaa tujiulize, tunapotaka kheri za Allah na radhi za Allah tutazipata wapi? Jawabu hii ni tunajibiwa na Ibnul Qayyim al-Jawzi katika Jawabu al-Kafi, asema inna ridhahu fi sualihi wa taati, radhi za Allah ukizitaka basi muombe Allah haja zako au haja zako zote mwelekezee Allah na umtie Allah kwa kila ambacho kwamba alichokuamrisha. Fa idha radhiya rabbu jalla wa ala fakullu khairin fi ridhah, anaporidhia Allah jalla wa ala tabaraka wa taala, basi khairi zote umezipata, kwa sababu khairi ziko katika radhi za Allah. Wa kama anna kulla bala'in wa musibatin fi ghadabi, na balaa zote na misiba yote utayapata katika hasira za Allah jalla jalla. Kwa hivyo nitumridhie Allah kwa kufanya yale ambayo kwamba aliyotuambia tuyafanye na kumuomba Allah haja zetu zote ambazo kwamba tulizonazo. Na maneno haya Ibnul Qayyim al-Jawziyya yanafananishwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillah yaghdab alayhi, yule ambaye hatomuomba Allah, Allah atamkasirikia. Haya mambo mawili, hadithi ya Mtume na maneno ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya, yanatuthibitishia ukitaka radhi za Allah, haja zako ulizonazo, matakwa yako ulionayo yaelekeze kwa Allah. Ukitaka radhi za Allah, aliyokuamrisha Allah uyafanye, kwa sababu usipomuomba Allah anakasirika, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tufanyeni wingi, tumuombe Allah mahitajio yetu, kila jambo letu, na tumtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kila ambalo kwamba aliyotuamrisha, na tuepukane na kila alilotukataza. Hapo tutakuwa ni watu tulioridhiwa, tumpata kheri ya dunia na kesho akhira. Sadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.